Uko vizuri?
Niko bie sana mama.
Mambo yanakwenda?
Pepele pepele.
Na umeenjoy?
Nimeenjoy, nimefurahi. Ila sio furaha ile ya kutoa mpaka mishipa, ya kawaida tu nafurahi.
Mlituambia kwamba hii mechi ni ya kuwapongeza wachezaji wenu kufuzu kwenye robo finali, lakini hatujaona shangwe mkiwashangilia.
Ni kwa sababu kwamba sisi kuna vitu kwetu tushavuka shakuwa kitu wa kawaida. Ndio ni tofauti wa Simba na matimu mengine. Sisi Simba hii match tunatumia kuwapongeza wachezaji wetu kuvuka hatua makundi international. Kuna watu walitumia machi jana walipocheza na Kopo.
Kujipa pole.
Kujipa pole, kujifuta machozi. Ndio ni tofauti ya Simba na kitu kingine. Alafu unakala unasema wewe ni mkubwa kuliko Simba. Jua nini? Mimi leo nacheza na Kilimanjaro Wonders. Kilimanjaro Wonders wale pale hii match kwa leo ndio ilikuwa na faida. Kwa maana kwa tumewafunga goli nyingi.
Kwa leo mmeongeza moja kati ya matano ambayo alifungwa jana.
Ndio tumeonyesha ni mkubwa iza mkubwa. Yaani mimi ndio uone kwamba mimi nashinda na goli nyingi kuliko wewe. Mwenye ligi
Sio kwamba hao mliocheza nao leo ni wadogo.
ndio nasema ni kweli tumecheza na timu ndogo. Hata wenzetu walicheza na timu ndogo sana jana.
Ile jana kidogo unaona kabisa kuna watu wenye misuli kweli kweli wanaweza wakapambana.
Sio misuli ile timu ya wenzetu ni timu ya 4. Jana waliweka karibia wachezaji wale waliopambania timu kuingia tu wa robo final.
Walikuwepo.
Walifunga busa. Leo angalia wamecheza wachezaji hata wajui Omali Omali wapo ulimuona.
Mimi najua kama ni mchezaji wa Simba kwa hiyo,
Lini uwanjani ushaimuona? Hata mwenye benchi ya Simba lini? Ila leo amepewa match amecheza. Karibia dakika 60 wa 70 amecheza match. Wewe silinganisha, lakini jana Waziziki, wa Dube, wa nani, wa nani wote wamecheza.
lakini kiwango cha Omari Omari umekionaje? Na wengine ambao wamepata nafasi kama tumemwona pia na Duchu pia
Ducha amekamata. Omali Omali naweza sema ni mchezaji ambaye ni future, ana future nzuri, mchezaji mzuri, anaendelea kupambana na kukomaa ndani ya timu yetu kuhakikisha kwamba kila kitu inakuwa BA, kwa sababu siwezi sema kwamba ni mchezaji ambaye anaenda kuchallenge namba za watu bado, ila ni mchezaji ambaye katika aina wa machi kama hizi mwenye rotation, sasa hii ni rotation kubwa, basi anaye uwezo ya kubata. Ni rotation kubwa. Leo ameweka kamba Mr. Kipala.
Mr.
Kipala walaza ile ya hela. Ya hela. Anachukua hela nyingi sana Simba. Sana. Simba ndio timu ambayo inalipa wachezaji hela mengi kuliko kawaida. Anatendea haki.
Anatendea haki
Si ndio amefunga goli leo. Yule kazi yake sio kufunga goli, leo amefunga goli. Yule ni kiungo, kazi yake kutengeneza nafasi, kusaidia timu. Amefunga leo, ametoa assist. Ameshabie. Ni mchezaji ambaye tunaweza sema kwamba tuendelee mpatia muda.
muda.
Joshua Mutale ni mchezaji mdogo sana.
Joshua na kumpa muda mpaka sasa hivi.
Joshua ni mchezaji mdogo sana sana, wala ana hiyo umri ambayo yuko nayo.
Eti.
Joshua hata ukikutana naye bahati mbaya hivi anaweza kukupatia shikamoo. Haraka haraka ile mnapishana hivi. Anakupatia shikamoo.
Yaani mdogo unamaanisha kwenye umri au miaka mingapi?
Mdogo sana, kama sio 16, 15. Kama Mzize anao 19, Joshua anao ngapi? Mzize anao 19.
Kwa hiyo Joshua na Mzize nani mkubwa?
We, Mzize mbali. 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 Mbali sana. Mtoto wa Mzize amepishana Joshua labda miaka 6, mtoto ya Mzize. First born. Sasa unasema tena eti Joshua anampatia pesa mbote, anampatia shikamoo kabisa wa shikamoo. Kwa Joshua tusimupe hiyo pressure ambayo tunampatia. Bado mchezaji ambaye yuko mdogo. Hamna mchezaji alikuwa Simba alikuwa anaonekana hamna kitu kama Emmanuel huko. Lakini mpaka leo tunaongea alikuwa ni mchezaji mfalme Simba na hata ligi ya Tanzania kati ya wachezaji ambao wamefanya vitu makubwa sana. Kwa hiyo mimi nasema Mr. Kipara tumupatie muda.
Na yeye tunasikia bwana wa Utanzania.
Sasa unampatia uraia mtu ambaye unaona kabisa, kwa sababu unampatia uraia Joshua Mutale, maana yake ana faida ya miaka 15 mbele ya kucheza kutokana na umri wake.
Kwa hiyo Tanzania tutafaidika.
Mwaka 15 anayo faida ya kucheza national team Simba na matimu zingine na hata mambele.
Sio umri yake bado mdogo. Hivi mimi nakwambia Joshua Mutale Simba wanahangaika wanamtafutia aendelee na masomo yake ya 5 na 6.
Eh?
Hey. Hapa wanaangalia asome vipi online au aweze kuwa wampatie muda, wampunguzie muda mazoezi.
Kwa hiyo huku anacheza huku anasoma.
Yes. Ama mchezaji Simba pale ambao anayo umri ya juu. Hey.
Kwa hiyo pale mkubwa nani?
Pale mkubwa nani wana? Mchezaji Simba mkubwa atakuwa na miaka 32, 31.
Ambaye ni nani?
33 labda tuseme, tunasema labda nani wana? Labda Fabrice.
Ndio mkubwa pale.
Fabrice mkubwa kiumri ndio anayo 31 lakini
Kwa urefu wake tu mnamhukumu.
Sasa kiwango ya Fabrice unganisha viungo wengine yote ambao ni wadogo mwenye ligi ya Tanzania, na ndio mchezaji ambaye pia ana tajili, ndio mchezaji pekee anaishi Ulaya.